Amen.
Yesu Kristo ni Bwana juu ya hofu zote. Hofu yoyote ya kamba ya mauti ya kuzimu inaliogopa jina la Yesu, jina ambalo limethibitishwa, limehakikishwa, haliwezi kushindwa na jambo lolote. Walokole tunashindwa maana hatujajua thamani na nguvu ya jina la Yesu. Umeenda hospitali umeona uvimbe, sawa, ninao kweli, vifaa vya hospitali vimeona mimi nina uvimbe, ni kweli, lakini pamoja na uvimbe huu nakiri uponyaji, maana Yesu ni Yesu anayeponya. Wapendwa, usitoke ukiwa umenyong'onyea. Majibu yangu ya leo kwa kweli nimeambiwa kabisa, yani CD4 zimeshuka, sijui nafanyaje. Acha na mambo hayo. Ye Bwana ndiye aliyekuumba, ana spare ya mwili wako wewe. Acha hizo hofu za shetani, acha, kataa. Sema nakataa roho za hofu kwa jina la Yesu, ziniachie haraka kwa jina la Yesu.
Nakataa roho za hofu kwa jina la Yesu. Niachie haraka kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanafunzi wa mwanzo wa Yesu walikuwa na uhakika kwamba wanayetembea naye ni Mwokozi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati chombo kinayumba, akamwambia, Bwana, si kitu kwako tunaangamia. Yesu akatuliza dhoruba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mkristo uliyeokoka lazima ujue uthamani na nguvu iliyomo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ujue umemwamini Mungu gani, wa aina gani, mwenye uwezo gani, umjue huyo Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukimjua Mungu nusu nusu, utasikia tu unakohoa kohoa tu. Jamani, wenzangu, nimekohoa mara mbili leo. Hofu. Jana kifuani kama kinanishikashika hivi, yani nilisikia kama kina sijui sijaelewa. Wewe acha kukiri vitu, hiyo vitakuja kwa kusikiri kwa kinywa chako. Kwa kinywa mtu hukiri, kwa moyo mtu huamini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiona mashaka yote yakatae, yakemee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 15 mstari kuanzia 22. Mungu ni Mungu mponyaji. Bwana asifiwe sana. Hata Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatoka kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Waliofika mahali hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili hiyo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa akisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, yakawa matamu. Basi wakawekea amri na hukumu huko, akawaonya huko, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega sikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote yaliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Bwana asifiwe sana. Watu hawa walisafiri jangwani siku 3. Jangwa lina ukame, jangwa lina jua kali, bila maji. Uone ugumu wa hii safari ilivyokuwa. Uko jangwani, jua linakuchoma, hakuna maji. Siku 3 wakaanza kumnung'unikia Musa. Musa, maana yake hii ndio nini sasa? Tutakunywa nini Musa? Musa akapeleka mahali kwenye maji, lakini yale maji wakati anayanywa hayanyweki, maji ni machungu. Musa, sasa hii nini? Musa akiulizwa maswali anageuka kwa Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo mengine kwenye maisha yako usijaribu jaribu kuyafanya. Muulize Bwana kwanza, muulize Bwana. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana akamwambia Musa, kuna mti hapo, kata mti, tia kwenye maji, watu wanywe. Musa akafanya kama Bwana alivyomwelekeza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika maisha ya Ukristo, penda sana kuelekezwa na Bwana kuliko kuelekezwa na watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Isikilize sauti ya Mungu kwa bidii. Musa akakata mti, akatia kwenye maji, maji yakawa tamu, watu wakanywa, wakasahau kwamba siku tatu hawakunywa maji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini Musa alikata mti akatia kwenye maji, maji yakawa matamu? Yesu ni mti wa uzima. Riskota baka yema kata yabaka ribaka sekata. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Yesu ni mti wa uzima. Ina maana yale maji yalipokea uzima kutoka juu. Badala ya kuwa machungu yakaamriwa yawe matamu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini pamoja na kwamba walikunywa maji matamu, wakapewa maagizo. Wakawaambia, ninyi watu mmekunywa maji, mnatakiwa kuisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wenu, ili kwamba asije akawatia maradhi aliyowatia Wamisri. Kwa maana hiyo, kuna magonjwa mengine tunaumwa ni kwa ajili kwamba hatukumtii Mungu. Wewe uliombea ulishapona wewe, tatizo lako hukumtii Mungu, magonjwa ya Misri yamekuja juu yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika maisha ya Ukristo ni lazima kumtii Mungu, sio ushauri. Mungu ameagiza kumtii yeye, alafu usikilize kwa bidii sauti yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Sauti ya Mungu kwako imeenda wapi? Mbona humsikii Mungu tena akiongea? Yaani unalala wewe tu kama kuku wa kienyeji. Unalala tu, unaamka asubuhi, unaingia bustanini, unapekua pekua pekua pekua. Hatukuumbiwa hivyo. Lazima kila mtu katikati yetu aisikilize sauti ya Mungu kwa bidii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo magonjwa mengine ambayo unao leo na yataondoka, yalishaondolewa, lakini wewe ulikosa kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Magonjwa yamerudi. Mungu atuhurumie sana. Mpigie Yesu makofi yanayostahili. Mungu kwetu sisi ni Mungu mponyaji.
Amen.
Anaponya roho yangu, anaponya roho yako, anaponya nafsi yangu, anaponya nafsi yako pia. Anaponya mwili wangu, anaponya na mwili wako pia.